Kwa majina naitwa Frank Dedan, natokea Vamia, mtaa wa Yusufu hapa mashineni hapa kijiji cha Tebo. Wengi wao wanapenda kuniita Badi, dereva bodaboda hapa. Ilishanitokeaga niachana na mpenzi wangu sababu nilikuwa nimembeba mdada fulani hivi kwenye bodaboda. Sio mdada, unajua tena madada sasa hivi wanapenda kutembea wamejibinua, kajibinua afu kanikumbatia. Alafu sasa demu wangu anakuja kuniona tuko kwenye hiyo situation, amenikumbatia nini, alivyohisi vile akajua ni mtu wangu, nilimbembeleza nini, lakini akakataa kabisa, na hakutaka kusikia kabisa, na kuna maneno mengine alikuwa alishasikia kwa watu, kwa hiyo ikawa hivyo yani. Ah, yule demu nilikuwa nampenda, yani nilikuwa nampenda yani kutoka moyoni yani. Nakubali niachane naye tu kwa sababu ndio kwa alishang'ang'ania hivyo na nimeshambembeleza vya kutosha, lakini asikii. Sasa nitafanyaje hapo? Nikabidi tu niachane naye tu. Ah, ningejua kama ana wivu nisingekuwa napita hata kwao, yani hata kama na abiria gani nisingekuwa napita kwao, bora ningekuwa nazunguka yani. Ningejua yeye ana wivu yani, nilimpenda sana. Ah, kwa sasa hivi bana, kwanza kwa sasa hivi nasikia yupo shule huko kwao, siwezi kuonana naye, lakini hata kuna muda natamanigi hata nimtext, lakini nataka kwanza ndoa nianze yani. Amidemo akiwa na aibu aibu hivi, akiwa anaangalia so ana macho yako juu juu, yani ana aibu aibu hivi, waga wananiachaga hoi. Mademo ni aibu aibu. So demo anakutolea macho yani mpaka moyo wewe ndio unamuonea aibu. Ah ah. Demo ana aibu aibu nini? Mimi demo akiwa na aibu aibu, afu mzuri nini ana shape, ndatulia yani. Ah, kwanza kuna matabia fulani mara demo hajatulia, kila sehemu yupo, yani ukijamuuliza hivi yeye, yani huku kwetu tunaitaga ni utumbo huo. Demo yani unakuta leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Mimi mademo hivyo yani hata sitakagi hata shobo nao yani. Ana skendo mbaya.